Naam, habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa TV Tumaini na msikilizaji wa Radio Tumaini. Nitumie nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii leo tena ambayo Mungu ametujalia. Mimi naitwa Joakim Adam Ndimbo, moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya Toto Tundu Segerea, ikiwa ni siku ya 15 ya kongamano letu la Roho Mtakatifu Karismatiki Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni siku njema kabisa, na leo tuko hapa tunaamini Mungu atafanya kitu cha tofauti katika maisha yako. Na mwalimu wetu wa leo ni ISDORY Litury. Nitumie nafasi kukualika baba, mama, kijana, dada, popote ulipo, uwe kazini, nyumbani, alika ndugu jamaa na marafiki kuendelea kufuatilia mahubiri haya. Ninaamini kabisa Mungu atafanya kitu cha tofauti leo maishani mwako. Karibu na asante.
Amen. Kwa hiyo somo letu la leo litapata kuongelea kuhusu mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Hilo ndilo somo letu la leo. Tunaongelea habari hii kwamba mtafuteni Bwana maana anapatikana. Tafuteni Bwana maana anapatikana. Hilo ndilo somo letu la siku ya leo. Ninahitajika, unahitajika, tunahitajika kumtafuta Bwana kwa maana anapatikana. Na somo hili linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 55, tukianzia ule mstari wa 6. Hasa ule mstari wa 6 inaongea vizuri, tafuteni Bwana maana anapatikana. Naomba msomaji aliweza kutayarishwa tupate kusoma kipande hicho, itakuwa vizuri.
Tatangaza.
Soma.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Hapo tafuteni Bwana maadamu maana anapatikana. Hebu tumshukuru Mungu kwa zawadi ya neno hili zuri ambayo ametupatia jioni leo. Kwa hiyo Nabii Isaya katika maneno haya aliweza kuona kwamba kuna uhitaji kwa nyakati zake kutoa unabii wa neno hili la kumtafuta Bwana. Aliweza kuona kwamba kuna mambo hayaendi sawa sawa. Aliona kuna shida na uhitaji wa pekee ambao unahitajika ufanyike. Hivi basi kwa ajili ya hiyo aliona kuna umuhimu wa kuwaambia watu wamtafute Bwana. Inawezekana aligundua kwamba kuna shida fulani. Aliweza kugundua kuna hali fulani si sawa sawa. Aliweza kugundua kwamba kuna mazingira ambayo hayakwenda sawa sawa, kwamba inawezekana watu hawa wamepotea katika utaratibu wa kumtafuta nani? Bwana. Na kwa sababu hiyo nabii anarudisha fahamu za watu kuambia kwamba wamtafute Bwana. Neno hili sasa haliwi tena kwa nyakati zile kwa Waisraeli. Neno hili ni kwa nyakati zetu. Neno hili ni kwangu na kwako. Nabii ananena na mimi, nabii anasema na wewe kwamba tuna umuhimu na uhitaji wa kumtafuta nani? Sema kwa sauti, Bwana. Nabii aliona watu hao wamepotea, aliona njia wanayoenda sio sahihi, maisha wanayoishi sio sahihi, hali walizokuwa nazo si njema. Aliweza kaona kwamba aweze kuwarudisha watu wake katika mstari kupitia hilo neno la Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Yeremia ya 50 mstari ule wa 6a, wa kwanza kabisa tutapata kuona, msomaji kama unaweza kusoma tukusikie inasema nini.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Neno linasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Neno la Mungu linaongelea kwa nabii Yeremia anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Na Bwana ameweza kuona, Bwana ameweza kugundua na kufahamu kwamba watu wake ni kondoo waliofanya nini? Waliopotea. Na kwa sababu hiyo hawaendi katika njia sahihi, hawaendi katika utaratibu unaohitajika, hawakai katika mpango unaokwenda sawa na mpango wa Mungu. So nabii Yeremia anaona tena jambo hili kwamba si swala kutafuta tu. Kwa nini watafute? Watu hao wanatafuta kwa sababu wamepotea. Mimi nimepotea, wewe umepotea, yule amepotea, wote kwa pamoja tumefanya nini?
Tumepotea. Sema kwa sauti, tumefanya nini? Hata mbingu isikie, sema kwa sauti. Nabii anaona kwamba watu wangu wamepotea, wanakwenda katika njia zao, wanakwenda katika mipango yao, wanakwenda katika shughuli zao, ni kama kondoo waliopotea. Wako huko kwenye malisho wenyewe, wako huko ambako ni rahisi fisi kuweza kuwatafuna na mambo mengine. Na kwa sababu hiyo Isaya sasa anasema mtafuteni nani? Bwana. Tafuteni Bwana. Mwambie jirani kutafuta Bwana. Mwambie kwa sauti asikie, mtafute Bwana. Na Nabii Ezekiel, kama unaandika itakuwa vizuri sana. Nabii Ezekiel sura ile ya 44. Nabii Ezekiel sura ile ya 44 mstari wa 10 unaongea neno tena hilo zuri, tuendelee kusikia. Nasema nini?
Lakini Walawi walifarakana nami.
Neno la Mungu nasema Walawi walifarikana nami. Walifarakana nami. Bwana anasema Walawi walifarakana nami. Sasa leo inawezekana isiwe Walawi, tuondoe Walawi wa nyakati hizo. Leo labda weka kabila lako. Leo labda weka ukoo wako. Leo weka ile familia yako ambayo Bwana anasema wamefarakana nami. Wamefarakana nami. Endelea.
Hapo Waisraeli walipopotea,
Wanasema Waisraeli walipopotea, walipofanya nini? Walipopotea. Endelea kusoma.
waliopotea na kuvifuata vinyago vyao,
Wakapotea watu hawa, wakafuata vinyago vyao. Watu hao walipotea, wakaacha kwenda katika njia ya Bwana, wakaacha kwenda katika mpango ambao Mungu anataka apate kwenda nao, wakaenda katika malisho yao wenyewe na vitu vingine, wamepotea huko. Na Biblia inasema wakatafuta vinyago vyao, yaani watu hao wakafuata miungu yao, huko ndiko wamepotea. Na Bwana anasema leo, inawezekana pia katika neno hili kuna mtu, kuna watu, labda tuko hapa na kokote mtu aliko anasikia ujumbe huu, inawezekana umepotea na wamepotea ama tumepotea, tunatafuta vinyago, yani tunatafuta miungu yetu, sio Mungu yule Baba Bwana wetu Yesu Kristo, sio Mungu aliye hai. Tunatafuta miungu. Anasema watu hao wamepotea, wanatafuta vinyago vyao, wakifikiri kwamba hivyo vinyago vitawasaidia, vitawafikisha katika mahali pazuri, na matokeo yake vinyago hivi vimegeuka kuwatesa na kuwasumbua na kuwafanyisha wasipate furaha wala amani ya kweli. Bwana anasema watu wangu wamepotea, wanatafuta vinyago vyao. Kuna watu wamepotea, wako Wakristo wamepotea, wanatafuta vinyago vyao, wanatafuta miungu yao, wanafanya vitu wanavyovijua wao wenyewe. Endelea kusoma, wanafanya nini?
watachukua uovu wao wenyewe.
Wakachukua uovu wao wenyewe, hawa watu wakachukua uovu wao wenyewe na kufanya vitu visivyofaa, wakafanya vitu ambavyo havipasi kwenda navyo na kuishi navyo katika mazingira hayo. Bwana anasema mtafuteni Bwana, kwa maana anafanya nini? Anapatikana. Hatupasi kuendelea kuishi na mazingira hayo na maisha hayo ya kutegemea hivyo vinyago ambavyo tunavifuatilia, hivyo vinyago ambavyo tunavyoviendea. Huu ni mpango tofauti na mpango wa Mungu. Bwana ana ujumbe wa pekee siku ya leo. Tunahitaji tumtafute, naye anapatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni watu tuliopotea, na Bwana anataka turudi tumtafute Bwana kwa nguvu zetu zote. Sema amina. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 8 mstari ule wa 19. Nabii Isaya sura ya 8 mstari wa 19 unasema nini?
Na wakati watakapokuambia, tafuta habari kwa watu wenye pepo
Wanasema wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona
na kwa wachawi wanaulia kama ndege na kunong'ona.
na kunong'ona. Je, haiwapasi watu kutafuta habari za Habari kwa Mungu wao?
Rudia tena mstari vizuri.
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Hebu turudie wote pamoja. Je, rudia tena wapate kusikia na kila mmoja apate kujua. Je,
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Mwambie jirani yako apate kusikia. 1 2 3. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa nani? Kwa Mungu wao. Kwa Mungu wao. Bwana anasema tafuteni Bwana. Na ndio maana anasema hapa, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Kwa nini kwenda kutafuta habari kwa watu wenye mapepo? Kwa nini kutafuta habari kwa wachawi? Kwa nini kutafuta habari kwa hao wapiga bao? Kwa nini kutafuta habari kwa hao waganga wanaofanya mambo ya utapeli? Kwa nini kutafuta habari kwa hao ambao wanasema nini? Wanasema nataka unisome nyota na vitu vingine. Kuna watu wanaenda huko wanatafuta habari. Nabii Isaya anasema, je, haikuwapasa watu hao kutafuta habari kwa Mungu wao? Kwa Mungu wao. Kama kuna shida, kwa nini usiende kwa Mungu wako? Kama kuna matatizo, kwa nini usiende kwa Mungu wako? Kama kuna mahangaiko fulani, kwa nini usiende kwa Mungu wako? Ndio neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana maana anafanya nini? Anapatikana. Neno la Mungu linajirudia kwa kusema, naomba urudie tena mstari. Anza pale. Kwa wakati watakaposema tafuta kwa mapepo.
Sawa. Na wakati watakapokuambia
Watakapokuambia, mwambie jirani yako akikuambia, mwambie kwa sauti, watakapokuambia. Mgeuke na mwingine mwambie watakapokuambia fanya nini?
tafuta habari kwa watu wenye pepo.
Mwambie jirani yako kataa. Mwambie kwa sauti kataa. Mwambie tena mara tatu kataa. Kwa sababu wakati mwingine matatizo yapo. Unaweza kupatwa na ugonjwa. Alafu ukashangaa ndugu wanakaa vikao, wanaanza kuongea, unafikiri bure. Hii si bure. Wanafanya utaalamu hapa, wanatuma watu wawili watatu, naenda kwa mtu fulani katafute ugonjwa huu sababu yake nini. Nimesema ufanye nini? Kataa. 1 2 3, kataa. Kuna shida inaweza kujitokeza ndani ya familia ya aina yoyote, hapo tayari na watu wanajitokeza wanasema tatizo hili si bure lililotokea ndani ya nyumba hii, huu msiba si bure, kifo hicho si bure. Wanaanza kukaa na kushauriana, jambo hili linatakiwa kabisa kuzunguka kwenda mahali fulani. Wanakwenda huko katafute habari, tunataka tupate kujua huyu mtu amekufa kufaje. Biblia inasema fanya nini? Kataa. Na mimi nakwambia kataa. Piga kelele. Hata ukikaa kimya mwambie kataa. Mwambie jirani yako apate kusikia, kataa. Sio wakati tena. Amina. Sio wakati wa kukubaliana na mazingira hayo. Nasema kabisa ninyi ambao mnaosikia, mtu anapokuambia hebu nenda kwa watu hawa wanaopiga ramli, neno nakwambia ufanye nini? Kataa. Hawa wanasema nenda kapige bao, kataa. Nenda kafanye nini? Mambo ya uchawi, kataa. Mbona wengine mmenyamaza? Na wao wananiangalia, ufanye nini? Sema kwa sauti, kataa. Ukiambiwa na mume wako, ukiambiwa na mke wako, ukiambiwa na mtoto wako, ukiambiwa na baba yako, ukiambiwa na shangazi yako na mjomba wako, piga kelele wote kwa pamoja, fanya nini? Kataa. Sema kataa. Jiambie mwenyewe, ninakataa. Unataka kuendelea huko? Neno linasema watakapokuambia nenda katafute huko, nenda kafanye 1 2 3, sema kwa sauti, nakataa. Kwa maana nabii anasema mtafuteni Bwana, kwa maana anafanya nini? Anapatikana. Shangilia kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi mengi kwa Yesu, kwa maana anafanya nini? Anapatikana. Jina la Bwana litukuzwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.
Tumaini letu.
Wanaokataa wanasema sitaki. Haijalishi kuna makofi nafanya nini? Nakataa. Hata kama ndugu akikutenga, umekaa kimya huko. Ndugu atakutenga kwa sababu umekataa kwenda huko kwa waganga, kwenda huko kufanya mambo ya ushirikina, kwenda huko kufanya mambo ya uchawi na mambo mengine. Sema kwa sauti, unafanya nini? Nataka nisikie ile banda na wewe unasema nini? Nakataa. Wote kwa pamoja, Nakataa. Haijalishi chochote, wanitenge, wanifukuze, kwa lolote wafanye, mimi ninasikia neno la Bwana ambalo linaniambia nifanye nini? Nakataa. Nafikiri mnaweza kuelewa hiyo. Vifo vya ghafla vipo. Kuna mtu anaumwa mara moja anaanguka, wazee wanakaa vikao tayari, wanajiuliza huko, halafu wanamtuma mtu kwenda mbali. Zile fedha si labda bora mpe maskini ya kale, anakwenda huko mbali. Lakini kinachonishangaza kati ya watu ambao wenye ufahamu wa kutosha, mtu anakubali naye kufunga safari, anatumwa wakati mwingine na baskeli na bodaboda na gari, nenda mpaka huko kaangalie tatizo hili limekuwa kuwaje na vitu vingine, kwa nini kaanguka ghafla. Si kuna magonjwa yanaitwa pressure, sio? Mtu akianguka hapa anafanya nini? Sana kufa hapa tayari. Halafu hata kwenda huko tayari. Wanapoenda kufanya moja mbili tatu wala hawezi kuinuka. Na mganga anakuja kuleta vituko vyake vya kutosha. Anasema tu yule wa upande wa kushoto mrefu mwenye jino kubwa, huyo ndio aliyefanya nini? Aliyefanya nini ete? Halafu huyu mtu na akili zake anarudi kwa matumaini makubwa na kwa uhakika mkubwa, akileta habari kwamba wamefanya nini? Wamemloga. Na familia nzima wanaanza kusumbuka kwa ajili ya yule mtu kwamba eti amefanya hivi. Leo mimi nataka kuambia yoyote anayekuambia juu ya habari hii, juu ya jambo hili, hebu sema na mimi 1 2 3, nakataa. Hata Roho Mtakatifu asikie kwamba leo umewakatalia, na mbingu isikie na ardhi irekodi kwamba kwa ajili ya mafundisho haya unapiga kelele kwamba unafanya nini? Nakataa. Hata ukisema watakuua, bora ufe kwa ajili ya Kristo kuliko kwenda katika mambo haya. 1 2 3, ninakataa. Lakini upate kujua changamoto inaweza kutokea. Inawezekana mume wako, mke wako, baba, mama na mtu mwingine ukakulazimisha ufanye vitu vya namna hiyo. Mungu atakusaidia. Mungu hatakuacha. Mungu hatakaa kimya.
Amina.
Wewe ambaye uko imara kwa ajili ya jambo la Bwana, Bwana hatakuacha. Mungu ni mwaminifu kwa ajili yako. Unapokataa kwa ajili ya jambo jema, Mungu anasimama pamoja na wewe. Na jioni Bwana atasimama pamoja na wewe. Ninajua kuna watu hapo Bwana atasimama pamoja na nyinyi. Tena wakutosha kabisa. Wala usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe. Wakutenge ukuache, utatembea na Bwana. Wakae kimya, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Utatembea kwa ushindi, utatembea kwa furaha, utatembea kwa amani. Sema amina kubwa. Iko jambo Bwana anafanya, Bwana atakupigania, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Shangwe atakuwa pamoja na wewe. Bwana atakubariki, tena atakuinua juu, juu sana, juu sana, juu sana. Sema amina kubwa.
Amina.
Na daima hawa watu ambao wanasimama katika ukweli, Bwana hawaachi chini, Bwana anawainua. Ninaona watu wanaenda kuinuliwa hapa. Bwana watu wanaenda kuwainua hapa tena kwa namna pekee kabisa. Na mimi najua hata wengine hapa mmeshapita katika changamoto, mmepita katika usumbufu, mmepita katika moto, lakini mpaka leo unadunda kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana amekupigania, Bwana amekuwezesha, Bwana amekufanikisha. Na amesema pokea nguvu za kutoka juu za kuwa imara katika changamoto zote, katika usumbufu wa aina yote. Bwana ni mwaminifu, hata kuacha, hata kushika mkono. Sema amina.
Amina.
Siku hizi kuna watu wanatengeneza, wanafanya, wanasema wanaenda kufanya mambo ya sadaka, wanafanya na matambiko na vitu vingine, wanachinja huko na vitu vingine, alafu wanalazimisha wewe lazima uje ule. Utawaambiaje? Unasemaje ete? Msosi uko hapo kutosha, unasemaje? Na wewe unaituangalia unasemaje? Huyu anayetuangalia sema pia huko. Leo ni siku ya kukataa kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya kufanya nini ete? Ya kukataa. Leo ni wakati wa kumtafuta nani? Bwana. Kuna watu wametengwa kwenye makabila yenu, siwezi kujua sana. Kuna watu huko tayari wakawaambia hautakuwa kwenye ukoo wetu, hautakuwa katika familia yetu, hautakuwa katika nyumba yetu, kwa sababu umekataa kufanya mambo haya ya ushirikina, mambo ya mengine. Soma katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 19. Kitabu cha Luka sura ya 19 inaongea vizuri kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Mimi nimependa sana, kuna ndugu mmoja anagusa moyo wangu daima, na huyo Kweli kabisa kuna jambo kubwa na la pekee Mungu amelitenda kwake. Kama umefungua hapa, naomba usome pale tuweze kusikia nasema nini.
Tatangaza.
Katika kitabu cha Luka, Mwinjili Luka sura ya 19 mstari wa kwanza na kuendelea. Soma pale vizuri, nasema nini?
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
Bwana wetu Yesu Kristo wakati amepita Yeriko, alipita katikati yake.
Na tazama, palikuwa na mtu
Na tazama, palikuwa na mtu anaitwa nani?
jina lake Zakayo,
Kama umesikia kule nyuma, nani anaitwa huyo mtu? Sema kwa sauti, nani? Zakayo. Huyu mtu anaitwa Zakayo. Endelea kusoma.
mkubwa mmoja katika watoza ushuru,
Zakayo, Biblia inamuelezea kama mkubwa mmoja, mtu mmoja mkubwa anaitwa jina nani? Zakayo. Biblia inatamka mtu mkubwa, hatujui cheo chake, lakini Biblia inatuambia ni mtu mkubwa, sio mtu mdogo, mtu mkubwa huyo wa pekee kabisa. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo injili inavyomuongelea huyu mtu mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Anaongeleka mtu mkubwa, jina lake anaitwa nani? Zakayo. Nini kaendelea? Soma pale.
naye ni tajiri.
Sasa sikia, Zakayo mtu mkubwa, cheo kilichoongezeka anaitwa nani? Tajiri. Ni tajiri. Hebu mwambie jirani yako tajiri. Mtikise kidogo, mwambie huyo tajiri. Na Biblia ikiandika tajiri ni tajiri, na inamuendelea huyu mtu ni tajiri. Kama labda matajiri mnawafahamu katika nchi ya Tanzania ama katika maeneo yenu, lakini Biblia inamuelezea huyo Zakayo kama tajiri. Endelea kusoma.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu.
Biblia inasema alikuwa akimtafuta kumuona nani? Yesu. Kumuona nani? Yesu. Mtu mkubwa, tajiri, aliona utajiri wake haumsaidii, aliona ukubwa wake haumsaidii, aliona njia ya pekee ni ya kumtafuta nani? Yesu Kristo. Kuna watu nataka utambue ni matajiri lakini hawana furaha, ni matajiri hawana shangwe ndani, ni matajiri hawana amani, ni matajiri hawalali usingizi watu hao. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ni matajiri hao, wana mahangaiko kuanzia asubuhi mpaka jioni, wana mahangaiko kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, wana mahangaiko kuanzia tarehe 1 mpaka 31, wana mahangaiko watu hao kuanzia Januari mpaka Desemba. Ni mahangaiko tu, ni shida tu, wanasumbuka watu hao matajiri. Sasa kati ya matajiri ndio tuna mtu anaitwa nani? Zakayo. Anaitwa nani? Zakayo. Zakayo aliona kwamba pamoja na utajiri wake hawakumjalia kuwa na furaha ya aina yoyote, hakuwa na amani ya aina yoyote. Ndio Biblia inatuambia akachukua hatua kwenda kumtafuta nani? Yesu. Sema kwa sauti, kumtafuta nani? Yesu. Neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana, kwa maana anafanya nini? Anapatikana. Akaamua kwenda kumtafuta Yesu. Mimi nataka kuwapongeza na nataka mpongeze jirani yako ambaye amekuja katika viwanja hivi katika dekania ya Segerea kuja kumtafuta nani? Yesu. Mpongeze jirani yako, mwambie hongera sana. Geukia na mwingine, mwambie hongera, mwambie hongera sana. Mpe na tabasamu nzuri, mpe ya pekee kabisa, mpe tabasamu ya pekee. Mwambie hongera kwa kumtafuta Yesu. Mwambie hongera. Kama unajua kupiga kigeregere, mpige kigeregere. Mwambie asante kwa kumtafuta Yesu. Tafuta Yesu. Mwambie endelea, mwambie endelea, mwambie endelea, mwambie kwa sauti endelea kumtafuta Yesu. Mwambie endelea kumtafuta Yesu. Amina. Na wapongeza hiyo. Kwa nini usijipigie makofi? Kwa nini usishangilie? Muda huu ungekuwa na kazi nyingine, muda huu ungekuwa na shughuli zingine, lakini katika jioni kama hii umeamua kutoka ndani kumtafuta nani? Yesu. Na ninasema Yesu hatakuacha. Yesu hatakuacha. Yesu hatakuacha. Utakutana na Yesu na mambo yataenda, maisha yataenda, njia zitanyoka. Amina. Utakutana na Yesu. Amina. Haujaja katika viwanja hivi kupoteza muda bure. Mwambie jirani yako hujaja kupoteza muda bure. Mwambie kuna jambo. Mwambie kuna jambo. Mwambie natulie upate hilo jambo. Mwambie tulie kabisa. Mwambie najiandae kupokea hiyo baraka.
Huyu mtu mkubwa, Biblia inasema, mimi nampenda Zakayo. Tukazane tukitoka hapa duniani tukaonane na Zakayo. Wangapi wanataka kwenda kuonana na Zakayo? Shangilia kwa Yesu Kristo. Yuko kule mbinguni, alishakutana na Yesu. Sema amina. Nini kafanyika? Huyu tajiri hakuangalia utajiri wake. Leo tuna matajiri wengi kabisa kabisa, kama nilivyowaambia, pamoja na utajiri wao hawana amani, hawana furaha, hawana shangwe, mateso kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na mbaya zaidi, utajiri wao kwa sababu hawapati furaha na kisukari kimekaa juu. Mnasemaje jamani? Mnasemaje kule? Na utajiri wao pressure juu. Mnasemaje? Mnasemaje? Na wewe unatuangalia unasemaje? Pamoja na utajiri wao hawana usingizi. Kweli si kweli? Hangaiko kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni mtu ambaye hatosheki. Huwezi kutosheka usipokuwa na Yesu. Kutosheka ni pale tunapokuwa na nani? Na Yesu Kristo. Ndipo unapopata utoshelevu wa kweli. Ndipo unapopata amani ya kweli. Nimempenda Zakayo, anaamua na Biblia inasema inamtafuta nani? Bwana. Zakayo anamtafuta Bwana. Mnongeneze jirani kuendelea kumtafuta Bwana. Mwambie endelee kumtafuta Bwana. Asikie tena, mwambie endelee kumtafuta Bwana. Ambaye utamkuta, utaonana naye. Yesu aliona jambo ambalo Zakayo alilolifanya sio jambo la kawaida. Aliona sio kitu cha kawaida. Aliona ni tukio la ajabu na la pekee sana, tukio ambalo lenyewe lina nguvu na uwezo wa ajabu. Aliona hapa lazima mtafute Bwana. Sema amen. Hata kijana ameamua kuja kumtafuta Bwana. Sema amen.
Nimeshukuru, ulichana, ulisema vizuri.
Inatosha. Huyu mmoja kati ya Zakayo namtafuta Yesu. Piga makofi Bwana wetu Yesu Kristo. Leo atakuja wengi katika jina la Yesu. Tumshangilie Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ona mtumishi wa mtu 500 ya maji. Usikauke bure. Amekuwa mwema sana. Asante na Mungu akubariki. Alikuwa mwema tu pale. Hakuwa na usumbufu. Watu wengine wakafikiri kama mlevi, kumbe ndo Zakayo wenyewe. Na wako wengi, hata kula na kutuangalia wako wengi pia. Naona tuangalie kama ni mmoja wa Zakayo, inahitaji leo ukutane na nani? Na Yesu. Endelea kusoma pale dada, tusikie anasema nini.
Ni mtu wa namna gani?
Sasa huyu Zakayo akakaa akafikiri, akasema nataka kumtafuta Yesu nipate kujua ni mtu wa namna gani.
Asiweze kwa sababu ya umati wa watu.
Sasa kwa sababu kulikuwa na umati mkubwa wa watu,
maana ni mfupi wa kimo.
Biblia inasema alikuwa mfupi wa kimo. Sio alikuwa mfupi, pamoja na ufupi wake, lakini moyo wake umejaa mpango mzima wa kumtafuta nani? Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. So moyo wake ukawa na hamu kubwa na ya pekee kumtafuta Yesu pamoja na ufupi. Mimi nasema kwamba pamoja na changamoto ulizokuwa nazo zisikutishe. Zakayo changamoto yake alikuwa ufupi, asiweze kumuona nani? Yesu. Inawezekana una changamoto ya aina yako, mimi siwezi kujua sana. Ndani ya nafsi yako najua iko changamoto unaipambana nayo, iko changamoto unasumbuka nayo. Hata wewe unayetuangalia huko nyumbani na kokote uliko, kuna changamoto ambayo uko nayo inayokufanya usipate urahisi wa kukutana na nani? Na Yesu. Lakini nampenda Yusufu pamoja na changamoto yake ya ufupi. Ingekuwa mtu mwingine angekata tamaa hapo akasema sasa siwezi kuendelea, mimi ni mfupi, warefu waenda kamwangalia. Angeweza kusema sasa sina shida hiyo. Lakini tunaona cha msingi cha pekee, Zakayo anatafuta mbinu nyingine, anatafuta njia mbadala ya kukutana na nani? Na Yesu. Hivyo hivyo, haijalishi. Kuna wengine wanaweza kusema sina nauli ya kufika hapa kwenye mikutano hii, kukutana na Yesu na vitu vingine, sina nauli ya kwenda labda kanisani, sina sadaka ya kwenda. Lakini Zakayo anatumia njia mbadala.
Nami ningetamani hapa kila mmoja, hebu tengeneza na tafuta njia mbadala ya kukutana na nani? Na Yesu. Kukutana na nani, wapendwa wangu? Na Yesu. Na Yesu ni mwema. Leo ni siku ya kukutana naye. Leo ni siku ya kukutana na nani? Na Yesu. Na huyu atatusaidia. Soma pale, nini inaendelea? Endelea kusoma. Inasema nini?
Akatangulia mbio.
Akaona sasa, fikiri hamu aliyokuwa nayo Zakayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hamu ya moyo wake ya kukutana na nani? Na Yesu. Kwa vile mfupi, lakini akawa na hamu ya ndani. Natamani tupate watu wenye hamu ya ndani ya kukutana na nani? Na Yesu Kristo. Yaani unakuwa na hamu ya pekee sana, hamu ya pekee iko hapa ndani. Zakayo anasikia kuchemka kwa ndani kwamba anataka kuona huyu mtu ni wa namna gani. Amesikia kwamba anaweza yaani mtu ambaye ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuponya. Huyu mtu anafufua wafu. Huyu mtu mahubiri yake mazuri. Huyu mtu ana uwezo wa kulisha watu 5,000. Anashangaa huyu ni tajiri wa namna gani? Anapata hamu kubwa. Huyu mtu amepata habari mbalimbali. Labda alimponya yule mwanamke alikuwa anatokwa damu miaka 12, labda amefufua mtoto wa yule mama ambaye alikuwa analia, labda akamelisha watu, kuna vitu vingine. So mambo kadha wa kadha yametokea. Zakayo anapata hamu kubwa ya moyoni mwake ya kuweza kusema lazima nimuone huyo mtu anaitwa nani? Yesu Kristo. Na Biblia inasema kwa sababu ya ufupi akaamua kukimbia mbio. Nataka niwaulize ninyi watu mnaonisikia hapa, hebu fikiri tajiri huyo, tajiri mfupi. Na kwa kawaida matajiri wafupi wana vitambi kwa sababu wananenepa. So huyu mfupi, fikiri katika hali hiyo, anakimbia mbio kutaka kwenda kuonana na nani? Na Yesu. Anatangulia. Biblia inasema umati ulikuwa mkubwa sana, lakini ndani ya umati huo ameamua kukimbia mbio ili akutane, amuone mtu anaitwa nani? Yesu Kristo. Ningetamani Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, hata kwa wewe ambao unatuangalia huko kokote uliko sasa, hebu pata hiyo hamu kubwa ya kuweza kuwa na hamu ya kuonana na huyu Yesu Kristo ambaye Zakayo alikuwa tajiri, mtu mkubwa. Biblia inasema akakimbia mbio ili aweze kumuona nani? Yesu Kristo. Hivi basi kila mmoja ulioko hapa, tengeneza hamu hiyo kubwa ya pekee, sio leo tu, sio kesho tu, siku zote za maisha yako. Maadamu uko mahali hapa, tengeneza hamu ya moyo wako ya kukutana na Yesu kwa njia mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kwa wale wa Katoliki kuna uweza na nguvu ya ajabu ya kukutana na Yesu Kristo. Wengi tumefundishwa tunapoweza tunakutana na Yesu hata kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Tunapoenda kukomunika tunakutana na Yesu wa Ekaristi Takatifu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tunakutana naye kwa njia hiyo tayari na tunapata kitu vizuri kabisa. Na kwa sababu hiyo upate kuangalia kama kuna shida za namna hiyo, kuna kizuio kinachokufanyisha usiingie katika hali hiyo ya kuweza kukomunika, tafuta mbinu mbadala, kama ilivyokuwa kwa huyu ndugu. Tunaona ametafuta mbinu mbadala ya kuweza kuondokana na kitu ambacho kimemfunga ili asimuone Yesu. Na kama kuna kizuio kinachokufanya katika maisha yako, katika hali yako ya aina yote, ili usiweze kukutana na Yesu, ondoa hicho kizuio ili ukutane na nani? Na Yesu. Sasa Zakayo anasema kizuio sio swala la kunifanya nisiweze kuonana na nani? Na Yesu. Tafuta ndani ya nafsi yako kuna nini kinachokufanyisha usipate fursa ya kuonana na Yesu, ya kukutana na Yesu, kuwa karibu na Yesu, kumuona Yesu. Nini kinachokufanya labda nisiwe katika masakramenti ya kitubio? Wala Katoliki wananisikia vizuri. Nini kinakufanyisha usiweze kufanya kitu hiki? Tatizo liko wapi? Tafuta njia ya kuondokana na hicho kizuio ili uingie katika ya masakramenti. Wewe ambaye hujaweza kufunga ndoa, tafuta njia mbadala. Kwa nini nibaki katika mazingira hayo?
Labda wanasema mahari, labda shida gani? Tafuta njia mbadala ya kuondokana na hicho kizuio ili uweze kukutana na nani? Na Yesu Kristo. Si wakati tu wa kusema kuridhika hapo. Kuna Wakristo wengi, naongea na wale Wakatoliki zaidi mnaonisikia. Daima yani hawaoni usumbufu, wao wanaenda kukomunika, wao wamekaa hapo tayari. Kwa nini usitafute kuondokana na hicho kizuio, hilo tatizo? Hebu mwambie jirani yako bila kujua tatizo lake, lakini mwambie kizuio kiko wapi? Mwambie tu, mwambie kwa sauti, hata kama hataki kumtikisa, hebu mtikise, mwambie kizuio kiko wapi? Kristo tumaini letu. Unashangaa watu wanakaa, mtoto wa kwanza hawajafunga ndoa, mtoto wa pili hawajafunga ndoa, mtoto wa tatu hawajafunga ndoa. Tuende tena, mtoto wangapi? Halafu wangapi? Muulize jirani yako, tatizo liko wapi? Tunahitajika tuondoe kitu kinaitwa tatizo. Zakayo anatafuta mbinu ya kuondokana na tatizo. Anasema ufupi huu haunisumbui mimi kuonana na nani? Na Yesu. Nitamuona Yesu. Haijalishi iwe katika kitambi, iwe katika ufupi, katika mazingira gani, mimi nitamuona nani? Yesu. Sikia Biblia inasema, endelea kusoma pale. Inasema nini?
Akapanda juu ya mkuyu apate kumwona.
Akakimbia mbio huyu tajiri, mtu mkuu, akapanda juu ya mkuyu. Juu ya nini? Mkuyu. Mti kama ule pale, unauona ule? Ni mti mkubwa huko. Wengine labda mmeweza kuona huko pale. Mti mkubwa kabisa. Akapanda juu ya mkuyu. Na tabia ya mkuyu, mikuyu sio membamba. Mikuyu ni miti mikubwa inayotereza. Mkuyu sio kama mti wa embe una magamba. Mkuyu ni mti ambao unatereza hivyo. Ninafikiri na kujiuliza, huyu mtu mkubwa aliwezaje kupanda huu mkuyu? Huyu mtu mfupi aliwezaje kuweka mguu wake wapi ili akamate apande kujuu? Ile hamu yake ya kumuona Yesu, muujiza ukafanyika, akapanda juu. Ile hamu yako ya kufika mahali hapa kumtafuta Yesu, Yesu atakuweka juu ya mkuyu na utamuona. Ninasema utamuona, utamuona Yesu, utamuona Yesu. Wewe unanisikia, nasema utamuona Yesu. Kilichomsaidia ndicho hicho. Mkuyu ni mkubwa sana, lakini kilichoweza kumfanyisha ni kwa sababu ile hamu yake ya kuweza kumuona Yesu. Unapokuwa na hamu ya kumuona Yesu, unashangaa mambo yanabadilika mara moja. Bwana anakusaidia vile unavyoamua tu, vitu vya ajabu kabisa. Hata kuja hapa kwenye mkutano kutoka kule nyumbani, unashangaa wepesi unafanyika. Bwana anakutengenezea njia ya ajabu kabisa ili uje uweze kukutana naye. Mimi nawaombea katika jina la Yesu, asiwepo mtu yeyote katika mkutano huu ukapata kuisha bila kuonana na nani? Na Yesu. Lazima uonane na Yesu, na hii ndio hamu yako. Endelea kusoma pale, nini kinafanyika?
Kwa kuwa atakuja kuipitia njia hiyo.
Alitambua kwamba Yesu atapita katika njia hiyo. Kwa hiyo aliona kitu cha pekee na njia ya pekee, ninaenda katika mkuyu, akijua kabisa atapita. Na hamu yake alipokaa hapa juu, akakaa hapa juu kwa hamu kubwa kabisa, akawa anasubiri, chungulia kabisa huko na huko. Mimi napenda wale watu ambao wanakuwa na hamu ya pekee na Yesu Kristo imekaa hapa ndani, mtu anakuwa yani anakuwa excited akisikia habari za Mungu, furaha ya ajabu hapo. Sio Zakayo amekaa pale juu anamtafuta Mungu, anataka kuonana naye, anataka kujua ni mtu wa namna gani huyu mtu, amesikia habari zake, nataka kujua leo itakuwaje kwangu. Anapita na Yesu anapita mahali hapo. Endelea kusoma pale.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu.
Na mimi nataka niwaambie, hakuna mtu ambaye anayemtafuta Yesu alafu Yesu asifike hapo. Yesu asifike hapo. Wewe unayemtafuta Yesu atafika tu. Atafika nyumbani kwako.
Amen.
Haijalishi ni muda gani atafika. Haijalishi ni asubuhi atafika. Haijalishi ni jioni atafika. Haijalishi ni kesho atafika. Huyu atafika. Wanaofurahia kufikiwa na Yesu piga kelele. Shangilia Yesu Kristo. Sema karibu Bwana Yesu.
Karibu Bwana Yesu. Karibishe Yesu, mwambie karibu Bwana Yesu. Yesu atakuja, atapita kwenye njia yako. Unavyopita na Yesu atapita njia hiyo hiyo. Na kwa sababu anajua unamtafuta, hata kuacha ujigonge ukuta.
Amen.
Amina.
Amina.
Hata kuacha uanguke juu ya mkuyu. Yesu anaangalia ile hamu ya moyo wako. Endelea kusoma pale, anasema nini?
Akamwambia Zakayo, shuka upesi,
Akamwambia Zakayo, shuka upesi.
kwa kuwa leo imempasa kushinda nyumbani mwako.
Leo. Sema leo. Sema leo. Sio kesho, lini?
Leo.
Sema kwa sauti, lini? Wenye furaha lini? Wanaohitaji kutembelewa na Yesu lini? Sio kesho, lini? Leo. Mwambie jirani yako, lini? Leo. Yesu anamwambia Zakayo, leo nitashinda nyumbani mwako. Leo. Na mimi namuomba Yesu, mtu yote asitoke hapa bure mwenyewe. Ukitoka hapa na Yesu, safari pale nyumbani.
Amina.
Leo na Yesu nyumbani.
Amen.
Leo na Yesu wapi? Nyumbani. Leo tunatembea na nani? Na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Na Yesu. Tembea na Yesu. Hebu piga makofi, inuka mara moja. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Kule nyumbani. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Kule kazini. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Kwa mipango yetu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tumshangilie Yesu Kristo. Ninatembea na Yesu leo. Katembea na Yesu. Shangilia leo, natembea na Yesu. Ninaona Yesu anashika mikono wa mama. Ninaona Yesu anashika mikono wa baba. Ninaona Yesu anashika mikono. Ninaona kuna mtu hapa anashikwa mkono na Yesu. Shangilia na ufurahi. Ninaona unashikwa mkono na Yesu. Yesu anakushika mkono. Unaenda naye kule nyumbani. Leo ni furaha ya ajabu, furaha ya shangwe, furaha ya pekee. Zakayo anapata furaha, anasikia shangwe. Ninaona mtu mwenye huzuni, huzuni inaondoka. Naona mtu mwenye mashaka, mashaka inaondoka. Naona mtu mwenye wasiwasi, wasiwasi inaondoka. Ninaona vigelegele na shangwe ya ajabu kabisa. Oh, leo ni furaha, leo ni shangwe, leo ni sherehe, kwa maana umesema na Bwana, utatembea na Yesu. Sema amen, sema amina.
Amen. Amina.
Kristo, Kristo.
Ni Yesu. Ni Yesu.
Ninaona wababa wana furaha ya ajabu, wababa leo wana furaha ya ajabu. Ninaona wamama wana shangwe ya ajabu mioyoni mwao, maana Yesu atafika, magomvi yataisha, ukorofi utaisha, matusi yataisha. Sema amina.
Amina.
Nini kikafanyika hapo? Endelea.
Akafanya haraka akashuka,
Zakayo hakuchelewa, akashuka haraka. Hebu sema haraka, hebu sema haraka, sema haraka kwa mara ya tatu. Akashuka, akashuka, akashuka. Aliona hii ni fursa haijawahi. Piga kelele na mbingu isikie. Hii ni fursa ambayo haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Na mimi natamka kwako, hii ni fursa ya ajabu sana, ni fursa ya pekee sana. Kuna kitu hapa nataka kusema hapa mbele.
akamkaribisha kwa furaha.
Akamkaribisha kwa furaha, akamkaribisha kwa furaha. Ile tendo tu la Yesu kuingia ndani ya nyumba ya Zakayo, furaha imeingia ndani, furaha imeingia ndani. Mimi naomba leo wewe ukawe Zakayo. Leo mama uwe Zakayo, baba leo uwe Zakayo, kijana leo uwe Zakayo, ukapate furaha hujawahi kuipata. Ninaachilia katika jina la Yesu. Pokea furaha, pokea furaha ya Roho Mtakatifu, sio furaha ya binadamu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Pokea furaha upande huo, pokea furaha katika jina la Yesu. Pokea ni furaha, pokea furaha. Wewe unatuangalia, pokea furaha. Nyinyi mnatuangalia, pokea furaha. Kushoto na kulia, pokea furaha. Hebu simama, pokea furaha.
Mungu anataka. Amina. Ninatamka katika jina la Yesu. Hiyo furaha ita. Yesu karibu. Yesu karibu. Magonjwa yatakimbia. Magonjwa yataondoka yenyewe. Magonjwa yataondoka. Magonjwa yanaondoka. Magonjwa yanaondoka. Magonjwa yanaondoka. Magonjwa yanaondoka. Magonjwa yachaondoke. Yesu anapokuwepo, magonjwa yanaondoka. Yanaondoka. Mafarakano yanaondoka. Yanaondoka, yachaondoke, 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 yachaondoke. Mapepo yanaondoka na mapepo yanaondoka. Yachaondoke, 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 yachaondoke. Mkaribishe tu Yesu, mwambie Yesu karibu. Karibu. Yesu akiingia, vilivyojificha ndani, vilivyokufunga lazima viondoke, lazima viondoke. Yesu alipoingia nyumba ya Zakayo, ime mapepo yalikimbia yenyewe. Yache yaondoke, yache yaondoke, yache yaondoke, yache yaondoke, yache yaondoke, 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 yanaondoka. Yache yaondoke hayo, yanaondoka, yache yaondoke, yache yaondoke. Mafarakano yanaondoka, yache yaondoke, yaondoke. Minyororo ya kufunga, usiolewe, usioe, usizae, yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka. Endelea tu kumkaribisha Yesu, endelea. Fungua kinywa, mwambie Yesu karibu, Yesu karibu, Yesu karibu, Yesu karibu. Fungua tu kinywa chako, fungua tu kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa. Endelea, endelea, endelea kumkaribisha Yesu. Njoo Bwana Yesu, njoo Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu. Endelea kumkaribisha Yesu. Yesu, unaambiwa Zakayo akapata furaha, kumbe kwanza kulikuwa na huzuni. Huzuni inaachia, inaondoka, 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 inaondoka. Hiyo huzuni yache iondoke, yache iondoke, yache iondoke. Hiyo kufunga, usifanikiwe, usibarikiwe, maisha yakiwa mazuri, yache iondoke, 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 iondoke. Endelea kumkaribisha Yesu, mkaribishe, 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 mkaribishe Yesu, mkaribishe Yesu. Ita tu, mwambie Yesu karibu, Yesu karibu, Yesu karibu, Yesu karibu, Yesu karibu, Yesu karibu, Yesu karibu. Kuna kitu kinafanyika. Bwana anafanya kitu, Bwana anafanya kitu, Bwana anafanya kitu. Alipoingia nyumbani kwa Petro, mama mkwe alipona mara moja. Mama mkwe alipona, mama mkwe alipona. Kama kuna magonjwa, Bwana Yesu ashughulike nayo. Karibisha Bwana Yesu. Haijalishi ni ugonjwa kiasi gani, haijalishi ni usumbufu kiasi gani. Karibisha Bwana Yesu, karibishe, mkaribishe, karibishe Bwana Yesu, karibishe Bwana Yesu, karibishe Bwana Yesu. Nyumbani kwa Petro magonjwa yaliondoka. Karibishe Bwana Yesu, karibishe Bwana Yesu, karibishe Bwana Yesu. Kuna jambo linafanyika, jambo linafanyika, jambo linafanyika, jambo linafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Alipoenda kwa Martha na Maria, alifufua ndugu yao, vilivyokufa vifufuke. Mkaribishe Bwana Yesu, mkaribishe, karibishe Bwana Yesu. Anabadilisha huzuni zetu. Yesu anabadilisha. Karibishe tu Yesu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, mwambie Yesu karibu. Fungua moyo wako, mwambie Yesu karibu. Fungua moyo wako, mwambie Bwana Yesu karibu. Atabadilisha pale nyumbani kwenu, atabadilisha mazingira yenu. Yesu ni Mungu anayeweza, hajalishi, hachagui, hafungwi na mazingira. Yesu anafanya kitu, atabadilisha mwelekeo wa maisha. Yesu, badilisha Bwana mwelekeo wa maisha. Naomba uwanja mzima, fungua kinywa kwa dakika moja mbili, tumkaribishe Yesu kwa pamoja. Mwambie Bwana Yesu njoo. Karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu. Mwambie tu karibu Bwana Yesu. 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 Bwana Yesu karibu. Bwana Yesu karibu. Karibu Bwana.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Yesu, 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 karibu moyoni mwangu. Tunaomba utupe roho ya kukutafuta wewe, haijalishi katika magonjwa, katika ziki, katika ufukara, katika mahangaiko na shida za aina yoyote, usituache Bwana. Weka Roho wako Mtakatifu ndani mwetu, tusilale wala tusisinzie, daima tupate hamu ya kutafuta wewe, na tunajua tukikutana na wewe tumepata wokovu juu ya afya zetu, juu ya familia zetu, juu ya kazi zetu, juu ya mipango yetu, juu ya shughuli zetu, juu ya njia zetu, juu ya mahangaiko yetu. Tukikupata wewe tumepata kila kitu. Yesu, tukikupata wewe tumepata kila kitu. Yesu, tukikupata wewe, Yesu, tukikupata wewe, Yesu, tukikupata wewe. Tumshangilie Yesu Kristo ambaye tumempata. Tunaukimbilia Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Naam, nikushukuru sana wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini TV. Ninaamini kabisa umeenjoy, umepata kitu cha tofauti siku hii ya leo, na mambo yalikuwa moto moto. Mwalimu wetu Isdori, Mungu amemtumia kwa namna ya pekee sana. Basi tukutane tena siku ya kesho, nikutakie usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata. Asante na kwaheri.